Soma.
Tazama, nasimama mlangoni nabisha.
Tazama, nasimama mlangoni nabisha.
Mtu akiisikia sauti yangu na kuufungua mlango,
Mtu akiisikia sauti yangu na kufungua mlango wa moyo, mi naingia kwake huyo.
nitaingia kwake, nami nitakula pamoja naye na yeye pamoja nami.
Ndiyo. Sikia, kuna wakati unakuja watu watatamani kula na Yesu, Yesu anakataa kula nao kabisa. Ingekuwa heri leo wakati bado Yesu anajipendekeza kwako. Hicho Kiswahili ndio nilikuwa nakitaka sana hicho. Ingekuwa heri leo wakati bado Yesu anajipendekeza kwako kula na wewe, kubali kula naye, kubali kula naye. Maana saa inakuja utatamani kula naye na yeye amegaili, hataki kula na wewe. Tangazo. Wale wakina baba ambao bado mnapikiwa vyakula na wake zenu, mwe mnakula. Hamjaelewa nilichosema, narudia. Nimesema hivi, wale akina baba ambao bado mnapikiwa vyakula na wake zenu nyumbani, mwe mnakula. Saa inakuja utataka kula ulichopikiwa na mke wako, mke wako naye amekuwa mbogo. Pika chakula, anasema sinaona mikono. Unasemaje? Anasema unajidai hujasikia. Mama nani, mimi nitakusambua. Anasema ulichelewa. Yaani jua linakozama ndiko linaanza kutoka. Akina mama endeleeni kupika, tutaendelea kula. Bwana asifiwe. Ukigundua ni mjanja mjanja, unapika yeye hali, basi unamfuatilia, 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 kumbe ndiye anakulaga hapa, sawa. Supu anakuja saa ngapi? Saa 2. Akifika kwenye supu saa 2 na wewe umeshatinga. Unaambia na mimi. Mama nani, si jamani nimekuachia kula ila utanunua mchicha na nani zile na haki haki, supu supu na mimi. Ila uende vizuri. Mimi sitakuwepo huo muda. Oh, si nani yule alisemaga kule kanisani, anasema kamlete yeye na we mwenyewe wote na wasigina. Huo muda mimi wala siwezi kutokezea.